Sasa sort ya 500 wakati nakutafuta nikupee job. My jina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education class, masomo ya kiraia. Sasa hapa venye imetendeka ni huyu client ambayo naona anaitwa Ghetto B. Ghetto B alinitext, alafu akinitext my social media manager ama mimi nikamreply nikamwambia asort the consultation fee yenye ni 500 shillings alafu tuweze kuwasiliana. Sasa ujue hakuna siku hizi kuna scam ambayo inatendeka. Unapigia an expert simu, unamuengage for 30 minutes in the name that mnamalizia na kupea kazi. Ujue hiyo sometimes does not work. Hauwezi enda hospitali kwa daktari umwambie that kwanza akutibu, afanye lab test, adis ile school fees yote alilipa na intellectual property akupatie for free in the name that akimaliza maybe unaweza mpea job ya kukutibu. So the same same wakati unakuja kwangu umeniengage, umeamua kuniengage, unataka nikuelezee succession inaendaje, unakuwa na swali tatu, tunaongea 18 minutes zinaisha. In between sasa unaniambia uko na confirmation of grant, sasa unaniambia sasa hapo ndipo ulitaka kunipea kazi. Tunaongea na wewe 30 minutes, alafu mimi niliitisha 500 consultation as a land surveyor who is an expert, wewe unaanza kukuja kulalamika in the name ya nipe job. So hii story ya ati kwanza tuongee ili nikupe job, hiyo ujue that's a scam yet inatendeka. Hakuna vyenye utafanya nini kwa ground. Hivi ndivyo fundi anafanyishangwa. Fundi anaitangwa, anaulizwa unaweza eka hii roofing? Yeah. Akiulizwa roofing, anaambiwa hebu kwanza tuwekee quotation, alafu anauliza ni mbao gani mzuri, anakupea information yote, alafu namwambia hebu enda kwa hizo mbao uniulize, unitengenezee quotation. Akileta quotation anasukuma zaidi, hizi quotation ya 800, so you make 600. Unakagua hiyo fundi, after umekagua unakosa compare job. Tujue as a expertise we have intellectual property na tulilipa school fees. Wakati unakuja kwa my wall, nikwambie sort 500 ya consultation tuweze kuwasiliana. One thing ni masaa ya ofisi. By the time nimeongea naye for the last 48 hours, 48 minutes, alafu niambie Job ubarikiwo, barikiwo, nataka tuongee ili nikupe kazi ili ubarikiwo. Ujue that in today's world cannot work. If an expert is charging you 500 shillings, ulikuwa unapoteza shamba yako ya 1 million, ya 10 million. Yeye amesema uweke tu 500 muweze kuwasiliana akupe the next step. Alafu you clearly know consultation of a surveyor an expert, it cannot be less than 3000 Kenya shillings. Hakuna mahali utaenda usotiwe the nini. Sasa tumekuwa digital. Njogu ameamua kuja kukupea his platform because he's digital, he's giving you an allowance, na wewe unataka tuongee 28 minutes ili unipe kazi, unipe kazi. That name ya in the name of kunipa kazi, I'll not allow exploitation of that. Mtu mwenye ako serious alitaka kufanyia due diligence ya shamba yake ya 4.2 million, kuambia usort 500 shillings haezi negotiate. 500 wanga ni ya kutoa joka, na at least wewe hukutuma hiyo 500 shillings, you are a joker, na ndio maana tufanya kazi pamoja. Hakuna vyenye mtu anataka kuprocess your allotment letter, ama maybe anataka extension of lease, ama anataka section of property, aambiwe sort 500 ya consultation tuweze kuwasiliana, alafu analalamika you just wanted to use me, drain me, use my time, alafu at the end of the time after tumeongea after 38 minutes niambie sasa Njogu barikiwo, barikiwo. That cannot work in today's era. Once you come in an expertise platform, kindly observe the times that I take to create this content. I use all my energy. I use all my oxygen. I wake up at 3 a.m. kutengeneza content. Alafu wewe ukisha consume content, unataka bado ni kuguide for free in the name that maybe hii maneno ukiniambia nielewe vizuri nitakupea kazi. Hiyo haiwezi work, my friend.